Mzozo wetu uko hapa. Kwa nini wanalazimisha huku na eneo la serikali lipo ili hapa tupu halina chochote? Eneo la serikali lipo. Na mheshimiwa, kama mtataka tuondoke sasa hivi, basi tutakwenda mguu mosi na kuonyesha hapa limeanza, limefika hapa. Hili tupu la serikali, lakini lazima nalazimisha waje kunoko la wananchi, ambao wananchi leo nakwenda kuna miembe hii midogo. Kuna miembe hii midogo inazaa minazi. Utaziona minazi hapa imekuja, utaiona hapa itoka huko huko. Utaviona hapa vipo umeletewa ushahidi tosha kwamba vinatokea huko. Leo hii mheshimiwa, jana niko kwangu nimeondoka, nipigwa simu nikielekea juu. Nakuta watu wamefatana wanaongozana, yani nipunguze uongo kiasi kutoka hapa mpaka mitini. Eneo jingine lolotakiwa lile mara tatu zaidi. Leo mheshimiwa, watu wa Dunga sote, barabara ndio hiyo hapo tayari, humu hii skuli sijui kaitabakia hii. Tunahamia wapi? Tunakwenda huko juu. Na huko juu leo hii tayari tunahamishwa. Tutaendea wapi watu wa Dunga?
Tunakwenda JKU pale pale tumepakana nayo, wamechukua mita haipungui 10, wamepiga fensi. Kuna baadhi ya miti imo ndani ya JKU. Ardhi ile sie hatujalipwa, na serikali imempa kila mmoja hati miliki yake alipofika, na kama walikuwa wanataka eneo walikuwa watwite tukubaliane, turidhiane ili mustakbali uende sawa. Lakini imepigwa fensi, hatujaitwa wala hatujalipwa na lile eneo letu. Kama mimi leo nende mle ndani JKU nkenda kuangua embe zetu uombe na kati lile eneo letu. Kwa hivyo tunataka mkuu wa wilaya na uongozi wako utuambie ukweli leo hapa.
Changamoto kubwa bwana ni uwanja. Viongozi mnakuja kama hivi, alhamdulillah, mnatuahidi uwanja mtatutengezea, mtatilia taa, lakini kiukweli hasa mimi mwenyewe najisikia aibu kwamba mnakuja, sisi wenyewe tunaenda viwanja vingine vizuri, lakini kiwanja cha kwetu hakiangaliki. Na vile vile kiwanja hichi sasa hivi ndio tunachezea ligi. Kweli mheshimiwa, viwanja vya kuchezea ligi kama hivi, sisi tunaomba mtusaidie huu uwanja ikiwezekana.
Wasio wakazungumza wenzangu wote na tukamaliza, ikawa hatujakupa pongezi kwa hili. Ndani ya huu umri wa miaka 16 kutembelewa na mkuu wa wilaya rasmi ni kuja kutusikiliza hili leo, na ndo naanza kulishuhudia. Hongera.
Kuhusiana na fidia za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mzee alochangia alichangia kwamba ni miaka 5. Mimi nimeingia juzi, lakini ninajua ni miaka 6, sio 5. Kikweli kwenye hili mimi nikupeni pole wananchi wote ambao mmekutwa na hii changamoto, kwa sababu kipindi ni kirefu. Unapokuja ukimzuia mtu usijenge au usilime, anategemea kile ambacho utakachomlipa ili aweze kuhama akajenge kwengine au akalime sehemu nyingine. Lakini ukikaa miaka 6 manake hajalima, hajaendeleza nyumba yake, kwa kweli ni kipindi kirefu. Sisi kama serikali tukiri muda umekuwa mrefu, na tuendelee kuomba radhi tu wananchi, kwa sababu hilo jambo sio zuri na halipendezi. Na hata ile thamani ambayo mmepigiwa miaka 6 iliyopita, yule mzee kazungumza pointi ya kweli. Mfuko wa saruji wa mwaka 2019 sio mwaka 2026. Sasa kama alikuja kuweka thamani, labda nyumba hii itabeba mifuko ya saruji 100, manake kwa kipindi kile miaka 6 iliyopita ikipigwa hesabu sasa hivi, hiyo hesabu haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kwenye hilo katibu tulichukue kwa upana wake, tuweze kuona tunawaandikia wenzetu ili tunafanyaje sasa wananchi hawa waweze kupata haki zao za fidia kwa muda ambao tupo nao, kwa sababu muda umepita mrefu na watu hawaruhusiwi kulima. Anataka kulima ndo akaombe kibali jeshini, ardhi hajalipwa, halafu kulima pia haruhusiwi. Mimi nafikiri haipo sawa sawa. Kwa hiyo kama haipo sawa sawa, lazima tuandikie tuweze. Sisi tunajua changamoto iliyokwamisha kidogo hapo katikati, kwa sababu vitabu vilikuwa tayari vimeshafanywa tathmini, lakini kukatokea mabadiliko ya wafanyaji wa tathmini. Kwa hiyo ikatolewa kampuni nyingine kwa ajili ya kufanya tathmini, lakini kitabu Zanzibar kimeshaondoka, kimeshakwenda makao makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, sababu tumefuatilia, lakini jeshini kimeshaondoka, kimeshakwenda Wizara ya Fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya wananchi wetu kuanza kulipwa. Lakini kwa sababu najua nimemfuatilia yule kanali ambaye alikuwa anashughulika na masuala ya malipo, na ameniambia zipo zaidi ya bilioni 13 zimetengwa kwa ajili ya wananchi Kwenye eneo hili la Dunga Ubago kuweza kulipwa. Kwa hiyo hilo tunaendelea kulifuatilia, hatusemi tutawalipa kwa sababu sisi sio tunaolipa, lakini tunajua status yake kwa sababu tunaliulizia tufanyeje ili wananchi wetu waweze kupata haki zao. Barabara za ndani, nafikiri barabara zipo nyingi na sasa hivi kila mtu anatamani kupata barabara nzuri, na haya yanatokea kwa sababu serikali yetu ya awamu ya 8 imejenga barabara nyingi sana za ndani kwenye maeneo mengi sana, iwe mjini iwe vijijini, barabara zimejengwa nyingi. Sasa kigezo kinachotumika, kwa nini pengine labda Uzini kumejengwa sehemu imeingia ndani, lakini Dungabweni pengine kuna barabara 5 6 halafu isijengwe hata moja? Ndio nilikuwa namuuliza Sheha, barabara ngapi zimefanywa tathmini, lakini mzee wangu pale aliposimama amesimama na waziri, nafikiri elezea vizuri, kazitaja barabara nyingi. Kwa hiyo tunakushukuru kwa msaada wako huo, kwa zile ambazo zimefanyiwa tathmini tayari na zimeshapimwa. Nafikiri la kwetu ni kuzikumbushia serikalini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na sisi watu wa shehia hii ya Dungabweni basi wanaweza kupata hizo barabara za ndani kama shehia nyingine zimepatikana.